Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, pia nakusudia kukufundisha kitu ambacho kinachoitwa namna ya kuweza kutoa majini wabaya katika mwili wako pamoja na mikuri katika mwili wako. Namna gani unaweza kuondoa majini wabaya katika mwili wako na mikuri iliyopo katika mwili wako. Ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya. Usikose kulike, kushare na kusubscribe katika chaneli yangu ya Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Sawa, namba zangu za simu ni 07 9209 3375. Wewe una maswali, kuna kazi unataka kufanyiwa, kuna vitu unataka kuuliza, labda kuna comment unataka kucomment pale, ushauri, basi unaweza ukanitafuta kwa namba hizi tukawasiliana kwa namna moja ama nyingine. Naam. Namna ya kuweza kuwatoa majini mabaya. Kwanza tukienda katika uwanja wa majini, ni uwanja mkubwa sana na majini wanaleta matatizo na wanaharibu sana maisha ya watu. Sawa ndugu yangu, unamkuta mtu anakuambia bwana, mimi mambo yangu hayaendi. Mimi mambo yangu hayaendi, kila nitakalolifanya haliwi. Sawa, nikitaka kazi, kazi sipati. Nikitaka kujishughulisha na kazi fulani labda nipate fedha sipati. Lakini pia watu wananichukia, watu wananipuuzia, maneno yangu hayana thamani kwa watu. Hayo ni katika matatizo ambayo yanapatikana katika jamii tuliyokuwa nayo, na wengi sana wanakuwaga wanasababisha matatizo haya na majini. Sawa, ukiwa na majini katika mwili wako ndugu yangu, utahangaika sana na utateseka sana mpaka jini huyo atolewe, na kutolewa kwake uwe unajua namna ya kuweza kuondoa. Na majini hawa kuondoa kwake kuna njia zake na kuna siri zake. Sio tu wewe unakusudia tu kwa sababu wewe ni msoma dua, unasema bwana, leo nataka niseme dua fulani, sijui nimfukuze jini. Ndugu yangu, utakuja kuharibikiwa na maisha yako. Majini wana uchawi, majini wana vijicho, majini wana vituko vibaya vibaya vibaya, tena vibaya sana tena sana. Kwa hivyo wewe endapo una majini, sawa, tunajua kabisa kwamba mtu akiwa na majini katika mwili mambo yake yote yataharibika kabisa, kila analolifanya haliendi, ahadi kutotimia. Maana yake unakuta wewe ukitoa ahadi, ahadi haitimii. Mtu akikuahidi kukupa kitu mtu hakupi. Kuna watu ambao wanakuja kulalamika, wanasema bwana, mimi na ndugu zangu Ulaya huko, wao nikiwaambia kitu wananichukulia ahadi, tutakupatia. Sawa, nisaidieni bwana, mimi ndugu yenu maskini, tutakutumia 200 mwezi ukiisha. Sawa, alafu yeye anasubiri mwezi ukiisha atumie 200. Mwezi utaisha na bado kutaongezeka miezi mingine, hakuna kitu chochote anachokipata. Kumbe wakati mwingine ni majini wanasababisha hivyo na kuchukiwa hovyo. Majini wanasababisha wewe uchukiwe hovyo. Kuna mwingine akitamka maneno yake anachukiwa, yani mtu hataki hata kumsikiliza maneno yake, hasikilizi. Lakini pia sio hivyo peke yake ndugu zangu, mtu anachukia mpaka ndugu yake, mama mmoja baba mmoja, bado anamchukia. Chawi tu na wa majini ambao wanaofanya. Mengine ni uchawi unatengenezewa ugombana na ndugu zako. Kuna ndugu wengine wanagombana sana na ndugu zao, hawana amani, wanatengenezea uchawi, ndugu yake anamuona ni adui yake. Sawa ndugu yangu? Kwa hivyo kuna wakati mwingine majini ndio wanasababisha hivyo, unachukiwa chukiwa ovyo mpaka ndugu zako hawakupendi. Wewe unachukiwa na ndugu zako, unachukiwa na watu wa nje. Unafikiri katika dunia hii usipopendwa na mtu hata mmoja utakuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, kuna wengine wanakufa na fikra za kuchukiwa chukiwa. Kwa hivyo wakati mwingine majini wanasababisha hivyo. Lakini sasa mimi nakupa tiba, tumia tiba hii kuondokana na matatizo ambayo nimekutajia hapo. Kwa hivyo chukua mavi ya tembo. Mavi ya tembo yana siri sana. Mavi ya tembo yana siri sana. Mavi ya tembo, mizizi ya mkunazi. Tena mizizi hii ya mkunazi unapokwenda, kuna nyakati za kwenda kuchukua dawa. Unaweza ukaenda asubuhi mapema au jua likishazama unaenda unatoa ile mizizi. Lakini katika ile sehemu ya mti pale kuna viumbe wazuri, hebu weka sadaka. Na ni vizuri sana ukiwa unatoa sadaka utie nia viumbe waliokuweko pale katika mti ule, basi wakusaidie katika tiba ambayo unaoitaka. Na kuna dawa inaitwa makata, ukienda katika maduka sana utapata. Kuna dawa nyingine inaitwa tufani jini. Tufani jini ukienda katika maduka utaipata, na mafuta ya ndimu. Dawa hizi zote, yale ya mafuta itakuwa mafuta, lakini yale ambayo kama mizizi, makata, tufani jini na mavi ya tembo, sawa, basi haya utakuwa unaporapora yote yanatakiwa yawe ziwe dawa za unga, ziwe dawa za unga. Kisha utachanganya pamoja, kisha utachanganya na mafuta ya ndimu. Baada ya zile dawa kuzichanganya pamoja, changanya na mafuta ya ndimu. Baada ya hapo utakuwa unaoga yale zile dawa unazichukua unazitia katika maji, sawa, unaoga. Mengine zile nyingine unazifukiza.
Sio dawa yote unaweka katika maji, hapana. Unachukua dawa kidogo unaweka katika maji, unakwenda unatumia kuoga. Lakini pia nyingine itakayobaki unatumia kujifukiza na kujipakaa mwili mzima. Sio nyingine utakuwa umeweka kwenye mafuta, yale mafuta unatumia kujipakaa, hizi nyingine unaweka katika maji unakoga. Sawa ndugu yangu, unafanya hivyo, unakoga mwili mzima, na mwingine mafuta unajipakaa mwili mzima. Baada ya hapo zoezi hili unatakiwa lifanyike kwa muda kutwa mara mbili kwa muda wa siku 17. Utaona mambo yako yatakwenda kwa mazuri, mipango yako itafunguka. Kama ulikuwa huna kazi, majini ndio walikuwa nakusababishia hivi, yataondoka. Na kama wewe ulikuwa na matatizo, magonjwa hayaishi, ndugu yangu, utapona kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tiba ndogo ambayo nimekupa ndugu yangu, na wewe tumia upate kujiondolea matatizo ya namna mbali mbali. Kwa hivyo insha Allah biidhnillah tabaraka taala, nimekupa hapo darasa fupi, usikose tena kufuatilia sehemu ya tatu. Mambo mengi na vitu vingi vinakuja insha Allah biidhnillah tabaraka taala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.